Wakazi wa Changamwe bado wana kilio kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua inayoendelea kunyesha katika sehemu nyingi za kaunti ya Mombasa. Hii leo maiti nyingine imepatikana baada ya juhudi za wakazi wakishirikiana na zimamoto kufukua vifusi vya nyumba moja iliyoporomoka.
Siku hiyo tuliweza kupata mwili moja na hakuna mtu aliweza kujua kama kuna mwili mwingine umebaki.
Wakazi hao pia walilalamikia hali duni ya mabomba ya maji katika sehemu hiyo, wakisema hayana uwezo wa kustahimili mafuriko.
Drainage system inafaa itengezwe hapa Changamwe ili kusudi balaa kama hii isitokee tena.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya kuzuia majanga Francis Thoya alisema kwamba juhudi zimefanywa ili kuboresha hali ya mabomba yaliyomo na kuongeza kuwa hatua za dharura zimechukuliwa kuondoa maji katika sehemu ambazo bado zimefurika.
Sasa hivi kupitia mpango wa World Bank tumejenga storm water ndani ya mji ya karibu kilomita 300. Ile inayohitajika kwa mji wa Mombasa ni karibu kilomita zaidi ya 1000.
Kwa sasa wenyeji hawa kama wengine katika kaunti ya Mombasa wanaendelea kuishi kwa hofu, wakitumai kuwa mafuriko hayo hayataleta maafa zaidi. Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.